Takatifu ilivyoandikwa na Marko. Walipotoka katika sinagogi, Yesu pamoja na Yakobo na Yohane walifika nyumbani kwa Simon na Andrea. Naye mkwewe Simon, mamaye mkewe, alikuwa kitandani hawezi homa, na mara wakamwambia habari zake. Akamkaribia, akamwinua kwa kumshika mkono, homa ikamwacha, akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni, jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa wawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni. Akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuwaacha pepo kunena, kwa sababu walimjua. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simon na wenziwe wakamtafuta, nao walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea. Akaenda akihubiri katika masinagogi yao katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema kila wakati.
Kila wakati Mungu ni mwema.
Tumpigie makofi Mwenyezi Mungu kwa wema wake na vigelegele. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kama tulivyosikia mwanzoni mwa adhimisho la misa hii takatifu, leo ni Dominika ya tano ya mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza na Injili, vinakumbusha maisha ya mwanadamu kwamba yana pande mbili, yana karaha lakini yana uzuri, kuna ubaya, kuna wema, kuna mateso lakini kuna utukufu. Mateso ambayo yanaweza kusababishwa au na mazingira au na sisi wenyewe, tunayasikia somo la kwanza na Injili. Lakini Kristo ndiye mganga, Kristo ndiye mponyaji, Kristo ndiye muondoaji wa mateso haya yote. Kumbe ili tuweze kuepukana na mateso, ili tuweze kuishi vizuri, sharti tuishi kadiri ya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu, alisema Kristo mwenyewe, ni atende, nitimize kazi ya Mungu. Kazi yenyewe ya Mungu ndio tumeambiwa katika somo la pili. Ole wangu mimi nisipoihubiri Injili. Na hivi tunavyoongozwa na masomo hayo ya leo, sisi wana Kihesa, sisi wana kigango cha Mtakatifu Mtume Barnaba Kigonzile na wanakanisa kwa ujumla, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukiungana na padri wetu mpendwa Nicodemus Balama. Tumpigie makofi tena Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi kubwa ya maisha, zawadi kubwa ya wito, zawadi kubwa ya upadre wa mtoto wetu. Kumbe mambo haya jamani yanawezekana. Chema kipi kitatoka Kigonzile? Wana Kigonzile mpo? Alikuja mwaka jana tarehe 13 mwezi wa 12 wakati baba askofu anabariki kigango hiki akiwa ni shemasi.
Alikuwa anasoma Injili tu anaishia kukaa pale, lakini leo ameanza na anasali misa yeye mwenyewe. Ni wema na ni ukuu wa Mungu. Tumpigie makofi tena Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wapendwa, tunapomshukuru Mungu kwa zawadi hii ya padri wetu, masomo haya leo basi yanatukumbusha tuweze kutafakari sisi pamoja na yeye namna ya kuishi kadiri ya Mwenyezi Mungu anavyopenda, anavyotaka. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika dunia yetu ya leo, kama nilivyosema, maisha ya mwanadamu yana pande mbili, upande wa tabu na upande wa raha, upande mzuri na upande mbaya. Tulio wengi hatupendi upande wa shida. Tulio wengi hatupendi upande wa tabu. Tulio wengi hatupendi upande wa mahangaiko, tunapenda upande wa raha, upande wa amani, upande wa furaha. Sasa hiyo furaha ili tuipate kweli, ndiyo tunakumbushwa leo na Mtume Paulo kuhubiri habari njema. Kila mbatizwa, bila kuachia kazi hii, Nicodemus na mapadri na maaskofu na watawa na makatekista, kila mbatizwa ni mpelekaji wa habari njema kwa wengine. Injili ni habari njema. Injili ni habari ya upendo. Injili ni habari ya furaha. Injili ni habari ya amani. Mwambie mwenzako, wewe ni injili inayotembea. Kama wewe ni injili inatembea, wewe ni habari njema kwa mwingine. Mtazame mwenzako tena, kama yeye kweli ni habari njema. Leo watu wanaangalia kwa jicho la mbali. Hivi naye huyu ni habari njema? Ukimwangalia tu sura yani bila kumwambia chochote, au kweli ni habari njema anakoishi kule nyumbani, ni habari njema hii. Sasa leo Mungu anatukumbusha kwamba kila mmoja awe habari njema kwa mwingine. Nicodemus Balama yeye ameitika wito wa kuwa padre, iwe awe habari njema kwetu, awe habari njema kwa watu wote. Padre, ndugu zangu, padre ni mjumbe wa habari njema. Padre kama tunavyosoma kwa Waebrania, tunakumbushwa kwamba anateuliwa na Mungu kutoka kwa watu ili afanye awahudumie watu hao hao, atimize mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mambo yanayemhusu Mungu. Kwa hiyo Nicodemus Balama ametoka hapo, si Mibata wapi hapo, kwa wazazi tunao hapa, ili atuhudumie sisi katika mambo yanayomhusu nani?
Mungu.
Padre huyu. Yeye ndiye anatuambia Mtakatifu Yohane Maria Vianney anavyoeleza hadhi na ukuu wa padre. Anasema, je, umewahi kwenda kwa Bikira Maria ukaungama dhambi? Umewahi kwenda kwa malaika ukaungama dhambi? Sema, nikikutana na padre na Bikira Maria, nikikutana na malaika, kwanza nitaenda kwa nani? Kwa padre. Yeye Mama Maria na kazi yake na nafasi yake kubwa ya kumleta mkombozi. Padre ni Kristu mwingine. Yaani anasema habari njema kwa sababu habari njema ni Kristu mwenyewe. Anayemwakilisha Kristu huyo mwingine ndio padre. Anasimama kwa nafasi ya Mungu mwenyewe. Huyu Padre Nicodemus Balama pamoja na sisi tulipakwa na mafuta matakatifu ya Krisma mikononi kwa ajili ya kutakatifuza, kwa ajili ya kubariki watu. Ndio maana sisi tunapompongeza padri mpya na kumkaribisha kwenye urika wa upadre, huwa tunabusu mikono yake hiyo. Mimi nilipopata upadre, baba paroko wangu akamwambia, mumbusu mwanangu mikononi, sio kwenye mashavu, unaweza kusababisha mengine. Kwa hiyo mikono hiyo, hii mikono hii hata kama inashika vingi ni mitakatifu. Hapa mnakumbuka ile tarehe 13 niliwaambia ukivuka barabara kule ng'ambo Kigonzile, kuliko tuna kwa wanyama wanajinyonga pale Kigonzile kitchen, sawa. Ndio pale wazee walikuwa wanaenda kutambika pale. Sasa tambiko lenyewe wametuletea. Zamani walikuwa wanatambika wazee wa mila. Sasa tunaye mzee mwenyewe huyu Padre Nicodemus Balama anayetutambikia hapa kwa Yesu wa Ekaristi. Kwa hiyo wana Kigonzile tusalage.
Mambo ya kwenda kule pamwambu pala king'ala kiki kipembe cha wakigonzile. Hayo kuanzia leo utatafuta matatizo iwe ni mwisho. Tuna mapadri wengi huko na watawa pia bila shaka. Wapo wanaoingia huko. Lakini huyu ndio tumepata leo, atatupatia hata na baraka. Padre Nicodemus Balama na sisi waamini wote tunakumbushwa katika kupeleka habari njema kuna mateso. Katika kupeleka habari njema kuna maumivu. Mateso, maumivu hatuyapendi kwa sababu yanasababisha shida, yanaleta tabu, yanaleta maumivu, ni kero, ni masumbufu. Ndio kama nilivyosema, mateso haya yanaweza yakasababishwa au na maumbile ya dunia, labda majanga ya mvua imezidi mno, au jua limewaka mno, au tetemeko la ardhi, au magonjwa ya mlipuko. Muda mwingine mateso yanaweza yakasababishwa na sisi wenyewe kwa maisha yetu yasiyopendeza kwa Mungu na wenzetu, kwa tabia zetu na kwa matendo yetu. Mwambie mwenzako, usiwe mateso kwangu. Hey. Kuna wengine toka asubuhi mpaka jioni ni kusababisha tu fulani ameumia. Yaani asipomuumiza mwingine hajisikii raha, hadi anataka kwenda kuungama, yaani leo sijamtesa hata mmoja, naumia. Sisi nimesema tuwe habari njema. Ili Padre Nicodemus Balama utakapopeleka habari njema ndio utakumbana nayo. Mateso haya, tabu hizi zinawapata watu wote. Kama ilivyo furaha inatupata wote, hivyo hivyo na mateso yanatupata watu wote. Matajiri, maskini, mapadre, watawa, wanandoa, watoto, wazee, vijana, wote tunakumbana na shida hizo. Wasomi na wasio wasomi, wanaomwabudu Mungu na wasiomwabudu Mungu, wanaompenda Mungu na wasiompenda Mungu, wanaosali na wasiosali. Wote wenye imani na wasio na imani, wote mateso yanawapata. Yanapokuja mateso, tulio wengi huwa tunaanza kujiuliza maswali. Kama Mungu yupo, kwa nini mimi nateseka? Kama Mungu yupo, kwa nini mimi naumia? Kama Mungu yupo, kwa nini nahangaika? Kama Mungu yupo, kwa nini nipo kwenye migogoro? Wengi wetu tunaishia kukata tamaa na kusema Mungu au amelala usingizi, au haoni, au Mungu huyu hayupo. Tunakumbushwa kwenye somo la kwanza, Ayubu anakutana na mateso. Ayubu ni mcha Mungu, ni mtu wa haki, ni mwaminifu, ni mwenye imani kwa Mungu. Tena ukisoma kitabu cha Ayubu kuanzia mwanzo tu, yapo mazungumzo kati ya Mungu na Shetani. Anaenda na Mungu anamuuliza Shetani, unatoka wapi? Anasema natoka huko duniani kuzunguka zunguka. Kama leo angesema natoka kabisa, natoka Kigonzile kuzunguka zunguka. Wapo wengi kule nilikuwa nazunguka zunguka. Akasema umemuona mtumishi wangu Ayubu? Kama leo anauliza umemuona Mkristo wangu yule? Umemuona baba yule? Umemuona mama yule? Umemuona mtoto yule? Umemuona kijana yule? Umemuona padri yule? Umemuona mtawa yule alivyo na imani? Shetani anamwambia kwa sababu wewe Mungu umemkinga ndio maana haja. Ukimtikisa kidogo tu atakukana. Akasema nenda kamtikise ila usimuondolee uhai wake. Ndio shetani anakuja. Jamani, shetani yupo. Mungu anavyofanya kazi na shetani pia anafanya nini? Anafanya kazi. Ila shetani hana nguvu kuliko nani? Hilo ndilo tunalojisifu, tunalomsifu Mungu. Kwa hiyo Ayubu kinachokuja cha kwanza anakutana na changamoto. Kwanza mifugo yake inaibiwa na wafanyakazi wake wanauawa. Anabaki mmoja, anarudi nyumbani anasema mifugo yako imeibiwa yote huko. Wamekuja Waamedi huko, wametenda jeuri na wafanyakazi wote wameuawa, wachungaji. Mimi tu nimesalia kukuletea habari. Kabla hajakaa vizuri kuichakata hiyo habari, anasikia kondoo wako huko nao wametendwa jeuri na wafanyakazi. Mimi tu nimesalia kukuletea habari. Kabla Ayubu hajaweka vizuri, aanze na lipi amalize na lipi, anakuja mwingine anasema watoto wako wale walikuwa kule kwenye nyumba ya kaka yao Kigonzile wanakunywa ulanzi.
Kimekuja kimbunga na moto umeangamiza wote, wamekufa. Mimi tu kukuletea habari. Kwenye watoto hapo nafikiri ndio maumivu yatakuwa yaliongezeka kidogo. Kama wewe Mkristo wa leo ungefanya nini? Ayubu anapokea hizo habari, kana kwamba haitoshi, yeye mwenyewe anaugua ugonjwa wa ajabu, majipu, sijui vidonda mwili mzima. Wewe mwenzangu ungefanya nini? Ndipo mama watoto anaanza kumshauri Ayubu, angalia wenzako avayago vadutu vahanane veve na mate ivana vafwe mbevali twivagayana senga na mene na makolo amuna kiki nguluvi yako hiyo ilikwi, achana nayo, twende kula kwa Kalembwani, twende tukalagule tukaague matatizo haya. Wewe Ayubu, achana na Mungu wako huyo. Wanakuja na rafiki zake. Jamani, akina mama tuwe na ushauri mzuri kwa kina baba. Ukiona mwanaume ameendelea, ujue nyuma yake kuna mwanamke mwenye busara anayemshauri vizuri. Ukiona nyumba ni matatizo, ni bomu, ujue kabisa kesi inaanzia wapi? Marafiki. Sisi tuna marafiki, kila mmoja ana rafiki yake au ana marafiki zake. Tutazame pia ushauri tunaopata kutoka kwa marafiki. Wamekuja marafiki wa Ayubu. Unaendelea kusoma kitabu cha Ayubu. Wanakuja namwambia, bwana wewe Ayubu, tulikwambia sisi wenzako, huyo Mungu wako wala hatujawahi kuhangaika naye. Wala hatujawahi, twai kuendelea, twai kuinywela ugimbi hela wewe pa kigonzi leipa. Wewe kiki, unajifanya unasali, unajifanya we ndio injili, unafanya we ndio uipadri sana, we ndio uikatekisa muno. Achana nayo mambo ya Mungu wako. Anasema Ayubu akasema mwishoni, tupate mema kwa Mungu, tusipatwe na mabaya. Mimi nilikuja duniani nili uchi, nitarudi uchi vile. Nani alikuja na vitu hapa anavyozaliwa? Mimi huwa najiuliza mara nyingi ninapofika kusoma kitabu cha Ayubu baada ya kukutana na matatizo, huwa naanza kujiuliza, hivi mimi nilikuja na kanzu hii nilinunua, nguo hizi, kiatu hiki nimenunua, tueleni hiyo nilinunua, bangili hizo, rozari hiyo, vyote tumevikuta hapa. Huwa naanza kujiuliza, rafiki zangu, wapendwa wangu, hata wazazi wangu wamenizaa, lakini nimewakuta wapi? Hapa. Nimezaliwa mimi mwenyewe. Mme umekutana naye hapa hapa, mke umekutana naye hapa hapa. Ayubu anaonyesha imani kwa Mungu kwamba yote niliyo nayo yametoka kwa Mungu, nikiwemo mimi mwenyewe. Sharti ninapopata raha, ninapopata tabu, nijisalimishe kwa nani? Kwa Mungu. Wewe unapokumbana na shida unajisalimisha kwa nani? Wewe unapopata tabu unajisalimisha kwa nani? Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tazama Ayubu anajifananisha na kibarua ambaye anatamani jua lizame na kivuli cha jioni ili aweze kuondokana na adha na tabu na dhiki za mchana. Magonjwa yaliyomkuta na misiba na matatizo yaliyomkuta yanamfanya Ayubu ajione si kitu. Yanamfanya Ayubu atamani hata kufa. Sisi wenyewe tulio wengi hapa, wengine watakapokumbana na matatizo hapa, wao wanatamani hata wafe. Kuna watu siku hizi wakikutana na changamoto za maisha, labda ulienda kwenye vikoba ukakopa huko ujiendeleze kidogo, hivyo vikoba vya kausha nini? Hivi kwa nini wasitajie jina zuri tu? Upendo Group, kausha damu. Na kweli vinakausha damu. Mtu amekuta mkopo upo, nyumbani hakuna kitu, baba anamfokea au mama anamfokea, anaamua au kwenda kujimaliza. Amekata tamaa. Anasahau kwamba yupo Mungu aliyemleta. Ayubu hata kama hakukata tamaa, alionyesha majuto na maumivu. Sikiliza anavyosema. Nimepewa miezi ya ubatili iwe fungu langu, nami nimeandikiwa masiku yenye kuchokesha, yenye tabu. Usiku huwa mrefu, siku zinapita bila matumaini, na jicho langu halitaona mema yoyote. Ndivyo anavyosemea mtu aliye kwenye maumivu, aliye kwenye tabu. Lakini Kukata tamaa, alibaki na imani kwa Mungu, akijua kwamba Mungu ndiye mgawaji wa yote, Mungu ndiye mponyaji, Mungu ndiye mgawaji wa uzima. Kristo mwenyewe anatueleza hilo katika Injili. Ingawa anasema anayetaka kuwa mfuasi wangu kamili ajikane mwenyewe, abebe msalaba wake, afanye nini? Anifuate. Nicodemus padre, kama nilivyosema, kwenye kupeleka habari njema usitegemee mazuri tu. Utafika kama leo hivi tunakushangilia, tutakuimbia, tutakusifu. Yaani leo watu wataanza kumtazama, wataanza kumtazama Baba Msigwa, wataanza kumtazama paroko, watakuwa wanaangalia anavyosali, Bwana awe na yeye, padri unofunye. Yaani kuna Mkristo mmoja, baba naomba na mimi nijinome kidogo tu, yani niseme Bwana awe nanyi. Upadri. Nikasema wewe mwana ndoa kajinome kwenye ndoa yako. Tutakushangilia, sisi wenyewe baadaye ndio tutakuwa mwiba mchungu. Iwe ni sisi tunaowakilisha watakaoenda kuwahubiria wengine injili huko kama misionari. Sisi wenyewe ndio tutakaoanza. Hey, yani uita umwe ndio padri wa kwanza. Epo bali mapadri. Nasema ndaunga mekwagi kwa Nicodemus. Hey, si mwana wetu baba hapa Kigonzile. Nyanza ngasa kama padri. Yaani Mungu amekupa baraka hapa hapa. Yaani nashukuru Mungu nilipopata upadre, baba na mama wakasema tunataka tuungame kwa mtoto wetu. Nikasema damu yenu. Wale sasa pale wewe fika pale na kwamba Bwana akubariki upate kuungama dhambi zako, sema kimoyo moyo. Kimaliza sema nimemaliza. Kuna Wakristo ambao sasa hizi basi tuna bahati mbaya, na mimi ni Mkristo mwenzio, anasema Mtakatifu Agustino. Mimi ni Mkristo pamoja nanyi kwa ubatizo, nimekuwa padri kwa ajili yenu. Kuna Wakristo ambao mpaka leo hii Kigonzile wanasubiri aje mzungu ndio waungame. Wazungu wameenda siku hizi. Tumebaki wenyewe tunatibu na tunatoka hapa hapa Kigonzile. Hawa nao wanatuombea, lakini muda mwingine utakupana na moto tu huko. Utaelewa mwenyewe ukiwa mkubwa. Kulufione, umekuwa utaviona. Alafu utakuja sasa kwa waamini, kwa nini haibi tabita kunyumba ila hela? Kuna kiki. Na mengine mnayajua ninyi wenyewe. Hayo yote lazima umkabidhi Mungu. Utafika sehemu hawatakupokea. Utafika mahali utaenda kusali, labda sijui utakako kupangia, utakako labda utasema mwenyewe uliko kupangia. Utaenda utakuta kigango ndio kina Wakristo, mpaka usubilizie upige na honi, pi pi pi, jamani padri amefika. Wakifika watatu wanne wanasali. Niwahi kwenda kigango kimoja hapa hapa Iringa hapa. Ya mpaka upige honi dunia leo, pi pi pi, padri anakuja, jamani anakuja. Afu anakuja wamama wawili, katekisa na baba mmoja. Sasa hey, padri, ni ndio nyei usile kupiga kiki. Umefunga safari kwenda parefu. Utakutana pia na si utaendesha parokia kwa sadaka na mengine labda michango si na nini. Michango gigini te, yani padri yakasile huyu. Mapadri wa siku hizi liwenda mapesa. Hey, wita wasomie mapesa. Hapo anakuja hapa unapeleka na vipaji kama wewe wataleta vipaji hapa anakuja tuipilula vya wawileta vile vile ulivyokuja navyo vile wailete wanukile hapa. Alafu mwishoni mtangazaji, jamani tunamshukuru Mungu kwa kweli leo Dominika iliyopita sadaka yetu ni shilingi 1700. Tunawashukuru sana kwa kutoa kwa moyo, Mungu awabariki sana. Kigango kizima. Leo hiyo sasa hivi mafuta niliyo kwenye gari yatanifikisha. Utakutana na kesi za aina hiyo. Hapo ndipo unapohitaji moyo mkuu. Lakini utakutana na Wakristo wakarimu. Mpaka utaona upadre huyu jamani ni wito mzuri kuliko mito mingine. Yaani watajitolea wewe. Hey, padri baba karibu, tunaomba na baraka. Watakukarimia mpaka vingine. Sasa wage na mipaka eh.
Ayubu anatufundisha uvumilivu katika mateso, imani kwa Mungu tunapokutana na mateso. Ayubu anatukumbusha sisi kwamba twende tukaeleze shida zetu kwa Mungu. Hata sisi ndugu zangu, muda mwingine tunaweza kuwa tumekumbana na shida na karaha na tabu. Labda kipindi hiki cha kulima sijalima, hela sipati, watoto shuleni labda mwanzoni tu wamefukuzwa ada, labda naumwa ugonjwa muda mrefu siponi, labda mahusiano yetu nyumbani yamekuwa migogoro haikomi, rafiki zetu wanatudhihaki, wanatuona vibaya, ukipita tu wanakusema. Nimekuta kwenye kijiwe kimoja cha vijana wanakunywa pale, wanasema sasa wanazunguka mzunguko wanakunywa vijana wangu pale. Siku hizi kuna bando sasa kila mmoja lazima upige bando. Alafu wameandika kibao, ondoka tukuseme. Kwa hiyo ukiondoka tu wewe ndio inakuwa habari ya mjini. Ukienda kuwashirikisha shida zako wengine ndio wanakusema. Hapo ndipo unapohitaji kumgeukia Mungu. Ndipo unapohitaji kumweleza Mungu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapotambua kwamba kuna mateso, sisi wengine, nimesema sisi wenyewe tusiwe shida kwa wenzetu. Usiseme kwa sababu leo padre amesema kuna raha na mateso, ngoja nikamtese mwenzangu aonje kidogo na yeye mateso, maumivu upande wa pili. Labda inawezekana tumeteswa sana na wenzetu kwa kuto kututimizia mahitaji yetu, kwa kutuona sisi vichokola, kwa kutuona sisi hatufai. Muda mwingine tumeteswa na tabia zetu, natamani kubadilika lakini naona na pale pale tu. Yani najikaza na sali kwa ibada, kwa moyo, yani nakupokea na Yesu wa Ekaristi, nakuomba Yesu wangu, ninapokupokea leo, yani tabia hii inanitilia aibu mjini, naomba nisaidie. Nikikaa siku mbili tatu nipo kule kule. Leo tunakumbushwa maisha ni mapambano. Katika maisha hakuna njia nyepesi au ya kufanikiwa kwenye maisha haya au ya kutafuta uzima wa milele. Watazame watakatifu, padre mpya, watazame watakatifu waliopambana, waliopigania na wengine wakafa vifo dini, kukatwa kichwa. Wapo watakatifu ambao kwa kuitesa mili yao walikuwa wanajipiga viboko kila siku ili asitende dhambi. Nani Mkristo leo anaweza kujipiga viboko ili asitende dhambi? Yaani ukiona kishawishi cha kuiba hicho, sasa hela ya watu, hela, sasa najichukua kiboko, najipiga maumivu yale, nasahau kuiba. Au unaona kishawishi kingine kile kinanikuta cha kusema uongo uongo, nasema ngoja nifumbe mdomo nijifinye ili nisitende dhambi ya uongo. Wapo watakatifu ambao walikuwa wanalala chini, wanalala kwenye vitanda vyenye misumari ili kuitisha mili hii waweze kutafuta utakatifu. Dunia yetu ya leo nani anaweza kufanya hivi? Eti nikalale kwenye kitanda hakina godoro. Napenda 6 kwa 6 hadi 7.5, nikilala nijiachie mtoto wa watu. Nina shida gani? Leo tunakumbushwa anayetaka kunifuata mimi ajitwike msalaba wake. Kwa hiyo mwanangu Nicodemus, Padre Nicodemus na sisi wengine tujue kuna kipindi ambacho tunaweza kukutana na mateso kama hayo. Atukumbushe hayo kwamba maisha haya yana mabaya hayo, magumu hayo, lakini tunapokutana na magumu yatuimarishe katika imani. Kristo ndiye mganga, Kristo ndiye mponyaji, Kristo ndiye daktari. Leo tunaona wenzetu waliokumbana na shida kama zetu, wanaumwa magonjwa ya kimwili na magonjwa ya kiroho. Anaanza mama mkwe wa Petro, wanamwambia, anaenda anamponya, wanampelekea wenye pepo, wenye magonjwa wengi anawaponya. Sisi twende kwa Yesu. Tusiishie tu kumtazama Yesu, tusiishie tu kumpokea bila kuwa na imani. Lakini padre, kazi hizi tunaalikwa kufanya kwa bidii na kwa moyo. Ustawi pale ulipopandwa. Kuna wengine mimi huwa naomba Mungu, nakuomba na wewe kidogo, una roho ndogo kidogo, ustawi pale ulipopandwa. Sasa sema mbona fulani mwenzangu amekaa mahali pazuri jamani, yaani mimi mwenyewe nilikwenda kwenye mateso tu. Pale pale mti unastawi pale pale ulipopandwa. Patengeneze pawe pazuri, utastawi na utafanya kazi vizuri. Kuna wengine Mimi niliomba Mungu anisaidie nisiwe nasubiria uhamisho kila siku. Ukitokea basi. Nisiwe nasubiri uhamisho kila siku. Yaani nikikaa tunajua ngoja ije tu barua. Mwaka huu unapita hamna kitu. Mwaka huu unapita hamna kitu. Ridhika na vile ulivyo. Ridhika na vile Mungu alivyokupangia. Hivyo hivyo wanandoa, ridhikeni, wazazi ridhikeni vile Mungu alivyokuumba. Sisi leo turidhike vile tulivyo, jione mzuri na kumshukuru Mungu hivyo. Kuna watu dunia leo kwa sababu haturidhiki, ndio maana tunatafuta mateso. Basi bila tuombe. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Yesu huyu aliye mganga, Yesu huyu aliye mponyaji, baada ya kuwaponya wengi, wameonja huruma hiyo ya Mungu na wema wa Mungu. Anasema Injili imemalizia, sema watu wote wanakutafuta na wewe watakutafuta. Tunataka padre, wagonjwa watakutafuta. Wapo wazima watakutafuta, akina mama watakutafuta, vijana watakutafuta, akina baba watakutafuta, sisi mapadre tutakutafuta tupate huduma kwako, watawa watakutafuta wapate huduma kwako. Paulo anasema nimekuwa hali zote ili niwapate wote. Kwa watoto jifanye mtoto, akina mama sio jifanye kina mama, ili uwapokee kwa namna yao, akina baba wapokee kwa namna yao, kila watu wapokee kwa namna yao. Walio maskini wapokee namna yao, walio matajiri wapokee namna yao bila upendeleo. Hii ndio habari njema ya Kristo ambaye anatukumbusha leo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunakumbushwa basi kuhubiri na kupeleka habari njema kwa wengine bila kutafuta faida. Tusifanye injili biashara. Mwanangu, bila shaka wewe mkubwa sasa umeshaona dunia yetu ya leo tunauza injili. Makanisa yako mengi, na hao wanaoenda sio wengine, ndio wazazi wetu, ndio ndugu zetu, ndio marafiki zetu, ndio Wakristo wetu. Unayo kazi ya kuambia jamani, injili hii haiuzwi. Ukiona mtu anauza injili, epukana naye. Ukiona mtu anatafuta injili ya miujiza dunia ya leo, epukana naye. Kwa hiyo wewe ndio wa kuwafundisha hawa maana ya Ekaristi Takatifu na kupokea Ekaristi Takatifu, maana ya kupokea sakramenti nyingine, maana ya kupokea, maana ya kutumia visakramenti tulivyo navyo katika kanisa. Tuna rozari takatifu, tuna msalaba mtakatifu, tuna maji ya baraka, tuna kengele na tuna vingine vyote vilivyo vizuri. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumuombe Mungu na tutoe shukrani zetu kwa Mungu kwa zawadi hii ya padre. Tumepata mtoto, tumepata padre, tumepata baba, tumepata baraka. Twilumba, twilumba, twilumba kwa igulu. Twilumba, twilumba, twilumba kwa Mungu wetu. Twilumba. Tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu, tunawashukuru pia wazazi kwa kumtoa huyu awe padre, ili sisi tuweze kupata huduma, tuweze kupata Kristo mwingine atakayetuelekeza njia ya kwenda kwa Mungu. Haya ni matokeo ya familia bora, matokeo ya familia nzuri, matokeo ya familia inayosali, matokeo ya familia inayotimiza mapenzi ya Mungu. Tuzitazame familia zetu ziko namna gani. Kila watu rejelea kwenye familia yako, alafu uombe leo neema ya Mungu akusaidie na wewe upate familia ya aina hiyo. Unapopata padre kwenye familia ni baraka kubwa. Mimi niwaambie, kuna shangazi zangu walinikalisha kikao kabla ya kupata upadre. Sijui kama wewe umekalishwa kikao na ndugu wakanikalisha kikao. Ehe, utie wisa wewe nani? Ndi padre. Wiba umzungu ndawe paroko. Yaani utakuwa mzungu kama paroko? Za sitakuwa mzungu ila nitakuwa padri hivi. Hey.
Shangazi mwingine teleke tandonge nene mkatuketa wakanyamaza. Ehe, nini? Ate wisa uwe upadri kwa hiyo suso kategore nda. Alafu namshukuru Mungu na bahati ya kufanana upande fulani na baba, upande fulani na mama, nafanana na wote. Shangazi mwingine yote ikisura ichocho yu wono dada wisindike kwi. Nikamwambia mimi nitakuwa baba kama alivyo Padri Nikodemo, nitakuwa baba wa ninyi nyote. Ati ehe, we baba wa wewe. Umwana wako avira mwana wa kweli yumpatite iveve. Yaani vya badala mbeva alivosukuvaona. Lakini mwishoni ndio hawa ambao walifurahia siku ya misa ya shukurani kama leo waliofurahia kwenye ukoo wetu, kwenye kijiji hiki. Nani vina nani padri? Ipa. Wapo ndugu watakaopita kilabuni leo sisi, yani sherehe ile ya leo, wewe ipa. Ndio hao waliosema so kui wewe kasome. Alafu mimi na bahati si nzuri mbaya, kaka yangu alisoma Dar es Salaam chuo kikuu akawa amemaliza mpata degree. Kaka yako asomite miaka gidatwela mwalimu ifundi si sekondari, wewe wisoma miaka mbili, yani hii bwana awe nani hela. Wapo ndugu wa aina hiyo, lakini walifurahia baada ya kupata padre. Kwa nini tena wakawa wa kwanza kuja kuomba baraka? Baba, tunaomba baraka, utubariki. Padre ndiye anayewaunganisha watu na Mungu. Padre ndiye anayewapatanisha watu na Mungu. Padre ndiye anayewapeleka watu kwa Mungu. Kwa hiyo sharti wewe mwenyewe ujitakase kabla hujawatakasa wengine. Hapa hata akija si rais wa duniani gani hapa, atakuja atapiga magoti tu kwa padre, utambariki. Kwa hapo wazazi wengine wanasema yeye afadhali uwe mbunge. Tukipita hapa tunasema hapo vipi? Au tutasema hao wote hapo vipi? Hapo tutasema watakuja. Tunaomba baraka tuele. Ni baraka kuwa na padre, ni baraka kuwa na mtawa kwenye familia. Kwa tusali leo kuziombea pia familia, tunavyowashukuru wazazi nao kwa kumtoa padri huyu, awe huduma kwa wengine, awe baraka kwetu. Tuziombee pia familia zetu ili ziwe baraka. Familia bora ndio zitatoa mapadri wazuri, watawa wazuri, wanandoa wazuri, makatekista wazuri, viongozi wa serikali wazuri, mabalozi wa nyumba kumi kumi wasiokula rushwa, wasiowatesa watu, watakao kuwa wazuri mpaka viongozi wakubwa. Tusali hawa leo, hawa hapa wanaocheza kipapa hawa, hata wale wasiocheza kipapa kule, hawa waige, wamuige padre. Mkiona basi mnasema nataka niwe paroko mdogo. Na nyinyi wengine si mnaona wasista hapa, nyinyi wanangu, mnaona masista hapa? Leo hapa tupo full. Mbashara, ukitaka mapadre unatazama. Kesi imesha ukuiagulia, uwe kama Baba Msigwa, uwe kama Baba Nicodemus Balama, uwe kama Baba Mvili hapa paroko, au ukitaka masista unawatazama hapa. Tena wako mashirika tofauti, unaangalia lile shirika naona shera hii imekaa vizuri kwangu, itanikaa. Sasa wengine inaweza kukukaa shera, mwendo ndo hatari. Ukitaka wanandoa, wapo wanandoa hapa full, wazazi wa Nicodemus Balama pamoja na wazazi wengine wanandoa. Kwa hiyo hata wengine ambao huko tupo si vijana, basi nafikiri ni nafasi ya pekee leo kujitathmini wito wako wewe upoje. Maana wengine anaitika wewe kwenye ndoa anaitika, anaona hamna. Kwenye utawa anaitika, anaona hamna. Kwenye upande anaitika, hiyo namna. Pambela kuikala tu katikati. Kuna kijana mmoja, sisemi kama wa kiume wa kike, alienda kwa Bikira Maria kwenye groto kusali. Na kuomba Bikira Maria, uniombee, wewe ndio unayejua Yesu alivyo, ulivyomleta duniani, ulimbeba mimba miezi 9, ukambeba mgongoni, ukamnyonyesha, na alivyokuwa, ulimpeleka hekaluni, ukashiriki mateso, ukamleta duniani, sisi tuweze kukombolewa. Na kuomba nikomboe katika hili, naomba mchumba. Basi ameenda. Kila anapokutana na wachumba anaangalia hii shape hii tunaendana. Akienda na mwingine, habari za leo, mambo poa. Sauti nitavumilia. Akienda kwanza, hata kabla hawajakutana tu akiangalia huu mvao hatuendani, hii sura hii kwetu haipo. Kila mmoja anamkata. Baadaye akaenda kusali tena, Bikira Maria, mwezi mzima sijapata hata mmoja. Nakuomba sasa unipatie, ila uniombee ambaye nikimpata kwanza awe handsome au beautiful. Na kuomba awe na hela, awe mwalimu au daktari. Unajua wana hela wale. Yaani nitakuwa maisha yangu safi. Na kuomba awe na kigari au hata kibajaji tu tunafanya biashara. Anampangia Mungu vigezo na masharti. Ameorodhesha. Mwezi mwingine umeisha. Ameenda kwa Bikira Maria. Bikira Maria, naomba nipunguze, naomba nisaidie tu, nimpate tu atakayesema tu nakupenda inatosha. Ameenda huko watu wakamwambia nakupenda, sasa mimi mama yangu sijui kama atakubali wewe. Ameenda mara ya nne. Akasema basi sasa Bikira Maria nipe yoyote tu yule utakayeamua wewe, inatosha. Sasa unavyosali kwa Mungu usimpangie Mungu masharti, usimwekee vigezo. Hata sisi wazazi tunavyoombea watoto wetu, usimuombe ndio umuombee kitu kizuri, ila mwisho sema mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatimizwe. Sisi wengine tunaotaka kuitika kwenye mito mbalimbali, mruhusu Mungu atimize kadiri yake. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, basi fursa hii tusaidie sisi pia kutafakari wito wetu hata tunapokumbana na shida na matatizo. Mungu leo neno lake linatutia moyo, neno lake linatufariji, neno lake linatuimarisha, neno lake linatujenga. Nabii Isaya anatupa matumaini hayo anaposema, je, mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anyonyaye? Hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Mama hao wanaweza kuwasahau watoto wao? Anasema ndio, wanaweza kuwasahau, wengine wanawabebea kwenye vitoroli, wengine wanawachia mausi, wengine wanawachia nani, wanaweza kuwasahau. Mimi Mungu sitakusahau wewe. Nimeandika jina lako kwenye kitabu cha uzima, usiombe liandike kwenye kitabu cha mauti ya milele. Tuvae vazi la Kikristo na tuishi Ukristo wetu. Tuendelee kumshukuru Mungu pamoja na padri wetu, tuendelee kumtukuza kwa baraka hii kubwa. Na leo tuombe baraka, ni siku ya pekee kuomba baraka ya padre mpya. Anavyokubariki unapata na rehema kamili. Lakini rehema kamili yenyewe lazima sharti uwe umeungama wiki moja kabla au baada ya kuungama wiki moja ndio unapata rehema kamili. Ila kama wewe ndo kwenye kuungama tabu kama mimi, utaisikia tu imepita. Sema kwa kunyosha mikono yangu, utatoka tu kama jiwe ukiweka kwenye maji, likikaa mwaka mzima ukilitoka ndo liko vile vile. Basi Mungu wa huruma, Mungu wa mapendo, tunakushukuru kwa wema na baraka zako na kwa neema hii kubwa uliotujalia ya padri wetu. Tunakuomba umbariki, umlinde, utubariki na sisi, tuongoze wanao hata tunapokumbana na mateso, tubaki waaminifu tukikupenda na kukutukuza wewe.